Ayubu Brown Kamwela, nimetokea Mbeya mjini. Naomba tu Bwana niongoze
Yes.
kila ambacho nimekuja mbele ya madhabahu hii. Nimetoka na gari asubuhi toka Mbeya mjini, nimepita makanisa mengi, lakini Roho wa Mungu ameniongoza mahali hapa. Ni ngumu kusimulia, lakini imenipasa tu nisimulie. Amina. Nadhani imeniona hapa napita, niko na boksi. Boksi ambalo nilitumwa na bibi yangu za baba.
Naomba chukulia ile box ile kabisa.
Amina.
Utulie sasa, usikilize vizuri ushuhuda huu, alafu upate kitu, lakini pia ujifunze kitu. Umesikia? Sema amen. Amesema amekuja na box, si ndivyo? Sasa utasikiliza vitu vizito na wewe utajifunza kitu, alafu na Mungu akukomboe. Anapokombolewa huyu na wewe Mungu. Jesus. Ndio.
Amina. Hili boksi naliona mbele yenu,
Leta kiti, weka hapo.
kwa ulimwengu wa kawaida unaweza kuona boksi tu la kawaida,
Sikiliza vizuri.
lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna namna zilizonenewa roho katika boksi. Siku moja bibi yangu aliniamsha asubuhi sana, akaniambia uende kanibebee boksi nyumbani kwangu. Na mimi pasipo kujua kwamba kuna kitu ambacho yeye amekitega ili niweze kubeba boksi niunganishwe katika madhabahu yake ya kuzimu. Yaani kwa maana ushirikina, uchawi, kila kitu kilikuwa kinafanyika katika boksi. Miaka ilienda, miaka mingi sana. Natafuta hela kwa bidii napata, lakini matumizi yake hayaeleweki. Amina. Ikaenda hiyo hali kutoka mwaka 2004 nipo katika utumwa wa dhambi. Sikupata neema.
Ndio.
Nikaendelea tu kuishi hivyo hivyo. Kuna muda namrudia Mungu, kuna roho bado inanisukuma narudi kule kule. Siku moja mimi nimeoa na mke na watoto wawili wa kiume. Mafarakano kwenye ndoa yaishi. Lakini ikafikia sehemu nikaenda ukweni. Baba mkwe wangu yupo Mbozi wako. Akanielekeza, ni mcha Mungu.
Jesus.
Akanielekeza kwamba ndio boksi usiku ninapolala linawaka moto, uende nyumbani, uende sehemu sahihi, uende ukavunje maagano na mapatano ambayo yaliwekwa na bibi yangu. Amina. Katika vitu ambavyo nilipandikizwa vitu vitano. Amina.
Amen.
Pando la kwanza ilikuwa ni uzinzi. Nina mke lakini nilikuwa mzinzi wa kupitiliza. Yaani nikisema ni hesabu wanawake siwezi. Amina. Mke wangu alikuwa mvumilivu sana na mcha Mungu. Alizidi kuniombea, kuna muda najirudi, kuna muda narudi tena. Amina. Katika ulimwengu wa kiroho kuna vita vikubwa sana. Ukiona wewe ujaribiwi ufanyeje, ujue upo salama. Yaani ujue upo katika hali mbaya sana. Amina. Pandikizo la pili Ilikuwa ni utapeli. Amen. Yaani nilikuwa na roho moja, naweza nikaongea chochote, hata kama una hela shilingi ngapi utanipa tu. Amina. Nikaenda nalo yapata miaka kama 3. Amina. Nikajaribu kwenda kutubu, lakini imani yangu ilikuwa ndogo. Natubu natulia mwaka mmoja, wa pili nimerudi kule kule. Amina. Pandikizo la tatu, uongo, yani upotoshaji. Naweza nikakaa na mtu hata kama una roho vipi ya kumtumikia Mungu, naweza nikakuelekeza vitu ukapotea kabisa kwenye imani ambayo ulisimama nayo, ukaacha kabisa na ukaamini. Kwa namna nyingine tunasema ilikuwa ni roho kama ya mpinga Kristo. Amina.
Amen.
Ni mambo yapo kwa kawaida, unaweza kusema mbona jamaa yupo smart sana, lakini kitu vita vinavyoendelea katika ulimwengu wa giza ni vikubwa.
Yes.
Huwezi ukaamini mtu akikwambia mimi labda tapeli utanitetea. Amina. Lakini uhalisia ambao mtu unafanya ujue unachokifanya ni nini. Amina.
Amen.
Pandikizo la nne ilikuwa ni yani kutelekeza mtu. Tunaweza tukapanga jambo tukaungana vizuri, mwisho wa siku tuseme usaliti. Amina.
Amen.
Nikaenda na hiyo roho, nikaenda nayo. Naomba sana, lakini kuna muda naomba narudi. Nimeenda makanisa mengi mno, nimeenda fellowship nyingi mno, UWATA huko nimeenda. Lengo nitafuta amani ya moyo wangu, lakini ikashindikana. Na ikafikia sehemu mke wangu akawa amenichoka. Akaniomba kweli tu, naomba mume wangu nikapumzike nyumbani. Mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 nikamruhusu nenda. Lakini ninapoongea mke wangu yupo kwao, lakini nikamshirikisha Mungu bado. Nikasema sitoenda kwa mganga, sitoenda kwa mtu yoyote, nitampigania Mungu wangu, ipo siku atanitoa kwenye kifungo hiki. Amina. Jambo la tano, nikaanza kufanya biashara ambazo sio halali. Nachukua labda watu wananipigia simu, bwana mimi nina mzigo wa bangi, ina hela sana, lakini haramu. Vizazi vingi vinaharibika kupitia mimi, wanavuta huko. Mimi naangalia, ninachoangalia zaidi ni hela. Yaani mimi pesa nilitanguliza sana kuliko kumtanguliza Mungu. Wakati nipo Mbarali, mimi nilikuwa Moravian. Nikaamua kubadili dini, nikaenda EAGT. Nikabatizwa ubatizo maji mengi na mke wangu. Lakini bado nikagundua kwamba chimbuko la vitu vyote vipo moyoni.
Okay, Jesus.
Amina. Ubatizo haukusababishi wewe uvuke viwango fulani kama hujafanya mabadiliko ya ndani toka moyoni mwako. Amina. Kwa nini leo nipo hapa?
Amina yako ni ndogo na makofi yako ni madogo, unajua?
Sababu kuu.
Ndiyo mtumishi.
Kwa nini nipo hapa? Yaani kama tu upepo nikawa nasema nienda hapa, yaani kama kitu tu kinanisukuma nenda huku, nenda. Nenda huku, nenda huku. Na nikikumbuka maagizo ya baba mkwe, alisema uende sehemu iliyo sahihi.
Jesus.
Mimi naamini hapa nipo sehemu salama.
Pigie Yesu makofi mengi wewe.
Amina.